Na hapa ni Sauti ya Mkenya.
Hii ni Sauti ya Mkenya.
Huyu ni MC Goodluck kwa ground. Tunataka kujua hii tukuwe na handshake ama tusikuwe na handshake, na tumeingia ndani ya garage, tuko mtaani. Karibu sana ndugu yangu.
Oh, asanteni sana kwa kunikaribisha.
Yes.
Mimi nami naitwa Siduyu Abab. Hiyo ndio jina yangu ya kazi.
Unasema unaitwa Siduyu, jina lako ni Siduyu ya Babu.
Siduyu Abab, jina yangu ya kazi eh. Lakini jina ya mtaani kule ya garage ni Siduyu Abab.
Yes. Yaani hapa ni Siduyu Ababu.
Abab hapa.
Yes.
Lakini mtaani kule naitwanga Abab, nani naitwa Tom eh?
Yes. Haya.
Kule mtaani.
Sasa nakuuliza swali moja.
Ehe.
Ungependelea handshake?
Mimi vitu kama handshake siwezi pendelea.
Kwa nini?
Siwezi pendelea handshake kwa sababu gani?
Eh.
Kama iko huyu jamaa mwenye alisema ati Raila alishinda, Raila apewe hii kitu.
Yes. Eh?
Yeah.
Apishwe.
Apewe, apishwe. Huyu mwingine wa kujilazimisha kwa hii serikali atoke.
Yaani wamnyang'anye.
Sio mnyang'anye, yeye mwenyewe feel free na wachane nayo. Kwa sababu hakushinda. Na iko mwenye ameshasema, ameshapuliza firimbi akasema Raila ndiye alishinda hii kitu. 8.5. Huyu mwingine alikuwa na 5.2.
So hii kiketi apewe.
Yeah?
Apewe kiketi.
Wewe kama uko na maoni unakuja unatoa hapa.
Eh.
Hawezi pewa kiketi.
Wewe unaonaje?
Kama uko na maoni unakuja unatoa hapa.
Hawezi pewa kiketi sababu gani?
Haya haya, twende kwa amani. Wewe unasemaje?
Hawezi pewa kiketi sababu alishatangazwa.
Eh?
Eh? Atapewaje kiketi?
Kwa hivyo Raila ameshakuwa president.
Raila ako president wananchi. Ruto ni president pia wananchi.
So hawezi pewa kiti.
Hawezi pewa kiti.
Aendelee kuongoza.
Aendelee kuongoza.
Na wewe unasema namna gani?
Mimi sitaki handshake.
Eh. Eh?
Sitaki handshake.
Hautaki handshake?
Eh.
Hautaki wasalimiane pamoja?
Hapana. Ruto akuwe president. Apambane na hali yake.
Eh?
Apambane na hali yake.
Haja. So amesema unasalimiana alafu wanakuwa pamoja.
Ruto apambane na hali yake venye aliba.
Eh?
Eh.
Hivyo tu.
Hivyo.
Vile alitaka
Haya, na wewe unasema namna gani? Hebu tuone anasema namna gani? Eh? Wewe unasemaje mzee? Handshake ikue.
Vitu kama hiyo kupoteza wakati bwana. Wacheni kazi iendelee bwana. Mambo ya kusumbua watu hiyo hiyo ni wakati wa kupoteza tu.
Eh?
Wewe ndio unaumia, wale watu wameshiba bwana.
Wameshiba?
Watu wako na pesa zao, wewe uumize mawazo ya kusumbua tu.
Eh? Yes, haya, hey. Tuko sasa na the tallest man. Habari sana. Usimsumbue, usimsumbue, yako free. Okay, wewe unaona namna gani? Angalia kamera. Wewe unaona namna gani? Handshake ikuwe ama isikue?
Iko ya nini?
Eh?
Handshake sasa ni ya nini?
Si urais na opposition wasalimiane?
Wasalimiane kwa nini? Wao wataleta shida Kenya hii tena, ndio wataleta tena hiyo shida Kenya hapa.
Eh?
Tena wataleta hapa shida Kenya.
Shida gani?
Eh?
Shida gani?
Kwani shida inakuja hizi ni shida yenye shida
Gani hiyo? Tuambie. Gani hiyo inakuja?
Okay, sawa sawa, pole pole. Wewe unapenda handshake?
Pendi.
Wewe unapenda handshake?
Handshake isikue.
Handshake isikuwe? Na wewe unasemaje mzee?
Ruto atawale tu.
Hakuna.
Eh?
Hakuna handshake.
Handshake isikuwe?
Wacha Ruto atawale.
Hey, wazee wamekasirika ati handshake hawataki. Wacha nione nani anataka handshake? Nani anaona handshake? Hebu uliza huyu. Wewe unaona namna gani?
Ruto aendelee tu.
Eh?
Ruto aendelee tu.
Handshake asipewe hata kidogo.
Handshake hapana. Asipewe hata kidogo.
Ai! Bwana, hiyo mmekuwaje na roho ngumu? Yaani mwingine ako wapi? Gachagua ako wapi? Nimesikia kuna Gachagua. Ako wapi?
Tafuta Gachagua huko, Gacheta.
Okay, sawa. Thank you, thank you.
Tafuta Gacheta huko.
Tuko kwa street na hii ni sauti ya Mkenya anazungumza ya kwamba handshake hataki. So handshake hataki. Nani mwingine? Nani mwingine angependa kutoa maoni? Ah, na wewe? Wewe unaona namna gani? Handshake kwe? Nani mwingine? Okay, thank you. Imekuwa sauti ya Mkenya na tuko kwa street na tunaendelea kuzungumza, tunaendelea kutafuta views za watu katika mtaani hii. Nataka kuzungumza na wewe mzee. Ametoroka. Hii mambo ya siasa venye inaendelea Kenya. Jana tumeona rais wetu huko anasema hakuna nusu mkate. Alafu tena tunasikia ni deputy nani, former prime minister naye anasema ya kwamba hii serikali ilichaguliwa kwa mlango ya nyuma. Wewe unaonaje?
Na mimi naona serikali ichaguliwe kwa njia ya halali, na pengine mzee Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anapenda siasa, na hiyo ndio mimi naona ni kazi yake, na ameamuka na hiyo kazi yake akioversee the government na akipiga hivyo makelele ndio serikali ifanye kazi yake.
Yes. Yes. Ndio serikali ifanye kazi yake.
Lakini mambo ya kusema nusu mkate pale, mimi naona haitaleta mzuri sana.
Sasa
Haitakuwa kazi nzuri kwa sababu inatakana tuwe na strong opposition na serikali.
Wewe unaona president anafaa kwenda wasalimiane venye walisalimiana wakati ule na
President afanye kazi yake na Former Prime Minister afanye kazi yenye alikuwa nayo jana. Hiyo ni kuoversee the government.
Kwa hivyo sasa kuendelea kuweka mkutano, hiyo ndio kazi yake.
Hiyo ndio kusukuma serikali ione mahali inakosea, irekebishe.
Kwa hivyo yeye hafai kusalimiwa.
Asalamie kwa njia gani? Kwa njia gani? Asalamie kwa njia gani?
So umesema ati anasalimiana alafu wakuwe pamoja venye walikuwa na Uhuru pamoja wakati ule.
Hivyo ndio tuliona serikali iliyopita, kwa sababu haikufanya kazi, kwa sababu hatukuwa na opposition kuangalia serikali inafanya kazi gani, kwa sababu watu wanafanya makosa kwa serikali na hakuna mtu anapiga kelele, lakini na si sana the former deputy president, prime minister asukume hiyo gurudumu ya ndio serikali ifanye kazi.
Wewe unasema namna gani kwa ile jambo?
Mimi hata namuunga ndugu yangu mkono.
Yes.
Maana ukiangalia serikali ambayo imetoka uongozini, ile ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Yes. Yes.
Mzee alipiga mambo yake, wakakuja wakasalimiana, wakakuwa na handshake.
Yes. Yes.
Na immediately tu ile handshake imetokea, nchi yetu ikaanza kuwa inayumbayumba. Uchumi ikaharibika.
Yes.
Unga ndio hiyo tulikuwa tunanunua shilingi 100 ikaenda 200.
Kwa hivyo kusalimiana ni mbaya.
Sasa kusalimiana, hii story na kusalimiana, mimi kama Mkenya kamili ambaye nilipiga kura na nikachagua rais wa nchi na kukakuwa na rais na kukakuwa na yule aliyeshindwa ambaye ako upinzani.
Sauti yako. Yes. Yes. Yes.
Yule ambaye ako upinzani abaki upinzani, mwenye ako kwa serikali afanye kazi yake. Na wewe mzee Raila Amolo Odinga, miaka yako imesonga sana.
Yes. Yes.
Inabidi utafute mtu mwenye unaona ataweza kukurithi ama mwenye atakuja kurithi uongozi ya Mheshimiwa Ruto.
Yes. Yes.
Maana wewe wakati wako ulisha. Nataka kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, miaka yako na umri wako imesonga sana.
Yes. Yes.
Tafuta kijana ambaye ana nguvu na umulete katika ulingo wa siasa ili akuje arithi serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Yes.
Ndio sasa hata wewe mahali utakuwa utasema hata kama mimi nilishindwa, lakini nilileta ndume ambayo iko mahali hapa.
Yes. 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 Hivyo ndio nasema, naona sana unakaa ndugu yangu.
Hivyo ndio nasema mimi.
Sasa langu mzee tu akubali matokeo, akubali matokeo na Ruto hakuna hata kwata, sio nusu mkate, hata kwata hakuna, hakuna, hakuna.
Yes. Akubali matokeo. Hakuna handshake. Kota hakuna.
Sasa Ruto aendelee na kazi yake.
Wewe ungependa Ruto mkateko kidogo?
Hakuna, hakuna. Wacha tu akuwe tu opposition.
Si ile kidogo kidogo mchunie tu mpe.
Hakuna.
Hata kama ni yeye ya kulinda kazi.
Hata kwata.
Au hautaki?
Sitaki, sitaki.
Na hiyo mambo yenye amekuwa jana, umeonaje hiyo maneno ya kukua mkutano?
Hiyo mkutano ya Kamukunji si imejulikana tu Raila ni mtu wa mkutano.
Sasa wewe huku haifai.
Haifai, haifai kabisa.
Karibu sana ndugu yangu. Wewe unaona namna gani?
Asante, asante sana. Kulingana na maoni yangu, hayo maneno siwezi kubaliana.
Yes. Huwezi kubaliana?
Siwezi kabisa, kwa maana ile uchaguzi ilifanyika mwaka jana ni uchaguzi ya historia.
Yes.
Hakujawahi tokea hata furugu, hakukuwahi tokea furugu ile uchaguzi ilipita mwaka jana kama zile uchaguzi zingine ambazo zimewahi fanyikana hapo mbeleni.
Yes. Yes.
Kumaanisha uchaguzi ilikuwa wa uhuru na haki.
Haki.
So hii naona hii maneno ya mzee kutaka handshake hii ni kama anataka kujaribu tena kuingiza kichwa kidogo, alafu anza ile furugu alifanyia Moi, akafanyia huyu mwingine, akafanyia wengine.
Sasa wewe
Hiyo maneno naona haya hatuwezi kubali.
Wewe unaweza advise namna gani hiyo mzee?
Mzee, na advise mzee akae upande wa oversight, angalie serikali vile inaendelea na kazi.
Yes.
Kama serikali imeteleza kidogo, jaribu kunyorosha serikali.
Yes. Hivyo tu.
Hivyo tu ndio tunataka.
Na wewe kama Mkenya unaonaje serikali yenye tuko nayo sasa hii imeendelea namna gani?
Serikali yenye tuko naye sasa bado ni mbichi, eh?
Sasa
Lakini tunaona wako na mpango mzuri.
Yes.
Unaona juzi rais ametembea maeneo mingi Kenya hii kulaunch mambo ya housing.
Yes.
Mambo ya barabara unasikia amesha promise wa raia lazima itakamilika hizo.
Asante sana.
Asante.
Wewe unaona serikali inaendelea mzuri? Ya sasa hivi hata kwa hii miezi chache.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa? Na wewe unaonaje?
Tuipe muda.
Tuipe muda.
Tuipe muda.
Wewe unaona tuipe muda?
Tuipe muda.
Na wewe mzee unaonaje?
Tafadhali tuipatie serikali muda.
Tuipe serikali muda.
Muda.
Yes.
Hakuna mtu anayejenga nyumba leo na alale ndani yake.
Yes.
Wapatie serikali muda.
Hivyo ni vile Wakenya wanazungumza. Hii ni sauti ya Mkenya na sio mimi ndio nimezungumza. Wakenya wanasema kwamba serikali ipewe muda. Si ndivyo vile tumesema?
Serikali ipewe.
Kuhusu mambo unaona namna gani?
Mi mambo Mzee atulie tu, akae nyumbani, aachie rais afanye kazi yake.
Yes. Ache rais akae kazi yake.
Mambo ya nusu mkate hiyo. Nusu mkate ilikuwa muda ya mzee huyu rais astaafu nani Uhuru Kenyatta.
Yes.
Ikaribu maneno.
Ikaribu maneno.
Sasa hivi tumepanda. Hiyo mambo yetu ni mzee.
Yaani kusalimiana venye walisalimiana.
Sasa hiyo ileta shida. Sasa unajua hiyo.
Kusalimiana tu.
Sasa unajua hiyo kusalimiana, wakienda kwa ndani ya nyumba bunge wanaongea maneno fulani, finye hii. Ndio mzee asiongee. Umeona?
Kwa hivyo unataka kuniambia mzee alikuwa anafinywa?
Sasa Vinywa. Finya kidogo anatulia. Anaamua kidogo anafinya kidogo anatulia.
Hiyo ndio inasababisha vitu kupanda.
Hiyo si vitu sasa imeharibu Kenya yetu.
Sasa wasiposalimiana vitu za sawa.
Sasa Mr. Ruto ako sawa kabisa, afanye kazi yake, mzee atulie nyumbani.
Yes.
Na akae kando.
Akae kando kabisa. Na hii venye alikuwa jaka hii Kamukunji jana ilikuwaje?
Kamukunji, unajua mzee.
Wewe
Mzee tulie namna gani?
Mzee.
unasema namna gani?
Mimi naunga mzee mkono kabisa.
Afanye namna gani?
Mzee apambane na serikali juu ukiangalia kila kitu hasa la fund tulidanganywa.
Yes.
Tunapewa shilingi 400, 400 inanunua nini?
Wewe unasema mzee aendelee.
Mzee anataka kunini kabisa.
Wewe huyu anasema ati inyamaze hivyo. Mzee anyamaze na tulie.
Tulidanganywa tu mama mboga mambo na Hustler Fund. Hustler Fund muda una buku 500 unapewa 400. Haya, kitu ya pili tukaambiwa ati mara sijui school fees sijui nini.
Yes.
Sasa mimi nimeenda kununua vitabu ya mtoto wangu, pala vitu ziko juu kabisa.
Sasa nataka niulize swali moja. Unataka mzee apambane apewe nini kwa serikali?
Mzee asipewe chochote.
Yes.
Isiwe kama ile serikali ya handshake. Mzee wacha tu kijana afanye kazi yake, akishindwa tumpeleke nyumbani.
Yaani tuko na kitu hapa. Mzee ndio huyu, si ndio? Na handshake iko. Unataka wasalimiane wafanye kazi pamoja mtaki?
Hapana, hapana, hapana. Wacha William afanye kazi yake, akishindwa aende nyumbani.
Kwa hivyo sasa mzee abaki huko
Mzee akae tu kando kidogo, mwache afanye kazi yake.
na aendelee kusukuma.
Aendelee kusukuma.
Asante sana. Hii ni Sauti ya Mkenya na wamekuwa wakizungumza kwamba mzee aendelee kufanya kazi na aendelee kuchapa kazi kwake kwa upinzani, na wengine wanasema rais ako sawa, hakuna nusu mkate. Mmesemaje?
Kwa sababu rais ako sawa, handshake hatutaki hiyo.
Hakuna nusu mkate.
Mzee akae pande yake, rais afanye kazi yake.
You
Mimi nasema rais afanye kazi yake pande ile, na vile alisema baada ya 100 days afanye vile alisema. Si ati mahindi bado naona pa cereal, mahindi bado hapo analeta na 52 58.
258.
Wale na 5800, 5400, na vitu kama hizo. Na alituambia mahindi itakuja mpaka 70.
Yes. Yes.
Yes, hiyo serikali yake ya uongo hatutaki.
Sasa wewe unaona anainua watu.
Anatusha watu chini.
Eh?
Bottom chini.
Down bottom up bottom up.
Down bottom.
Hey, sasa tumefika kwa street. Nataka kujua maoni ya mwananchi. Ya habari yako mzee?
Mzuri mzuri.
Yes.
Yeah.
Mimi naitwa MC Goodluck, unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tobias Situma.
Tobias Situma.
Yeah.
Sasa ninauliza wewe kuhusu hii mambo ya Kenya.
Yeah.
Kuhusu mambo ya jana ya serikali ya Ruto pamoja na former prime minister. Mambo ya kushikana mikono unaona namna gani?
Mimi ningependa ama ninaomba kushikana mkono kusikuwepo.
Yes. Eh?
Kusikuwepo kushikana mkono. Hiyo maneno ya handshake isikuwepo. Raila afanye kazi yake ya opposition, Ruto afanye kazi yake ya serikali.
Yaani unasema wasiungane?
Wasiungane, wasijaribu kukaribiana. Sababu wakikaribiana mwananchi ataumia.
Eh?
Mwananchi ataumia.
Si kusaidika?
Si kusaidika. Sababu serikali iliyokuwepo ya Uhuru na Raila walishikana mkono tukaumia sana. Lakini sasa hii tungetaka kila ofisi ifanye kazi yake.
Na huyu hana ofisi?
Ofisi yako sababu kukikuweko na opposition, hiyo ndio ofisi yake.
Kwa hivyo yeye abaki tu
Abaki tu akisukuma serikali, lakini siku ambayo huyu ako kwa ofisi inakuwa kwamba inaleta maneno mzuri. Ndio kukuweko na serikali na upande hii mwingine.
Sasa hii mambo ya nusu mkate kidogo kidogo.
Hakuna nusu mkate. Na ningependa hata rais mwenyewe alisema asahau maneno ya nusu mkate. Isikuwepo. Hii hakuna.
Si wanasema watu wakishikana pamoja ndio wanatembea pamoja.
Ndio sisi wataumiza mwananchi wa chini.
Eh?
Wataumiza mwananchi wa chini. So mimi ningetaka isikuwepo kabisa.
Ungetaka isikuwepo?
Mkono isikuwepo.
Hakuna kusalimiana.
Hiyo maneno ya handshake ya salamu hiyo. Isikuwepo.
Wabaki tu gani huyu mwingine ang'ang'ane na yake na huyu mwingine ang'ang'ane na yake.
Wabaki vile walivyo. Ni hivyo. Ndio huyu akienda mbaya, rekodi yake isemekane kwamba ni mbaya.
Sasa na Prime Minister anasema walimuibia kura na amesema ako na ushahidi. Huu unaona namna gani?
Hiyo ushahidi angeleta Koome wakati Koome alikuwa na mimi. Sasa hakukuwa na ushahidi. Na kura ilipigwa na mwananchi, hata kura ya kwanza kupigwa Kenya ikawa na usalama ni hii. Lakini zile kura zingine zilikuwa hazina usalama. Lakini hii yenye ilipigwa ilikuwa na usalama kabisa.
Kwa hivyo sasa hakuna mambo mengine.
Hakuna maneno mengine. Hata sisi tumeridhika. Kenya iende mbele.
Kenya iende mbele. Hii Ni sauti ya Mkenya.
Songe mbele. Yeah.
Ambia ni sauti ya Mkenya.
Hii ni sauti ya Mkenya.
Amezungumza kama Mkenya, anasema sasa mambo yaende mbele. Hakuna nusu mkate. Bado tungali toka street na leo nimekutana sasa na boda. Tuko na boda. Wewe ni boda.
Yes.
Original.
Original.
Sasa nataka kuuliza wewe.
Uliza.
Handshake unaunga mkono?
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Maneno handshake tulikubali tutupilie mbali. Wacha tuone vijana wakifanya kazi, kwa sababu kura tulipiga kwa amani na tulitarajia mazuri na mazuri Mungu aliweza kutenda.
Sasa wewe hutaki wakuja salamiana?
Hakuna maneno ya kusalamiana. Wacha kila mtu aume kivyake, ule mwingine angoje siku yake.
Sasa huyu anauma hewa.
Aume hewa ama aanze kuomba Mungu aweze kufungulia njia zake.
Yes, amesema ako na ushahidi. Si amesema kuna mwenye mpana ushahidi.
Hakuna ushahidi, ushahidi ni kurudisha Kenya nyuma. Na sisi kama raia hatutaki maneno ya handshake. Wacha Jubilee wafanye kazi yao, wakishamaliza.
Si Jubilee walimaliza, tuko na sasa UDA.
UDA. Yeah. Tunaunga mkono UDA waweze kufanya
Wafanye kazi yao. Asante sana.
Asante.
Hujatuambia jina lako?
Jina langu naitwa Bushene Nicholas.
Hii ni Bushene Boda boda, nataka kuzungumza leo na madam.
Babu mwenyewe.
Kuna mwingine anataka kuzungumza. Apende views zake. Yes, nataka kuzungumza na mama. Yes, karibu sana. Habari yako mama? Tunazungumzia mambo ya Kenya, mambo ya handshake, mambo ya pamoja, kutembea pamoja. Wewe unaonaje?
Mambo ya handshake isahaulike kama kaburi ya sahau. Kabisa. Isirudi hapa tena.
Si wakati ule walisalimiana alafu wakatembea pamoja.
Ndio kazi, kila kazi iliharibika ya maji.
Sasa unataka
Ipotee kabisa katika, ifungwe katika kaburi la sahau.
Umesema handshake iko katika kaburi la sahau.
Kaburi la sahau. Hivyo.
Na wewe unasemaje? Unataka handshake? Watu wamekataa handshake. Hawataki handshake.
Handshake iende.
Hebu sema, wewe umesema?
Sema handshake iende mbali, sisi tuendelee na kazi. Handshake haina maana Kenya hii.
Haina maana?
Kenya hii lazima upinzani inakuwanga, lakini saa hii hatutaki upinzani, watu wafanye kazi yao.
Sasa umesema Sasa sema kuna evidence ya wameonyesha juzi.
Handshake iliharibu mambo mengi. Evidence ya Evidence hakuna evidence saa hii.
Ya walimuibia kura milioni 8.
Venye kura ilipigwa, evidence iliisha. Evidence hakuna. Hata ukienda wapi evidence ya kura hakuna. Hiyo kura vile tulipiga.
Hakuna evidence.
Mheshimiwa Ruto afanye kazi yake.
Hii ni sauti ya Mkenya. Wewe unasema namna gani? Karibu.
Hiyo ndio iko.
Wewe unasema namna gani?
Mimi nasema hii iliisha. Ya sasa tukange yajayo. Afanye kazi yake, fanye yetu, na tupie amani na tukue na pamoja.
Sasa hii sasa ilikuwa na mkutano huko jana.
Mkutano ni yake, ni yake na sisi tuko na yetu.
Sasa hutaki handshake?
Handshake tunapenda, handshake ni kawaida, hata ina Handshake hii haina
Hii hivi tu. Na hii na hutaki ufanye handshake ya serikali kupanga serikali pamoja.
Sasa wanajuana wenyewe.
Sasa hii ni sauti ya Mkenya. Tuko kwa street, tunazidi kutafuta views. Na kaa tu pale pale. Relax. MC Goodluck nakumwagia ingine. Thank you. Nimetembea. Natafuta views wa Kenya. Sauti ya Mkenya. Leo niko kwa stage ya Eldoret, yani inaitwa main stage. Kaa tu pale pale pale. Alafu uongoje. Tunazidi kutafuta maoni ya Wakenya kuhusu handshake. Alafu hiyo kuja, kuja, kuja. Wacha nilikuwa nataka kuzungumza maoni, lakini kuna Mkenya amezungumza. Habari yako? Mimi nauliza wewe kuhusu hii Kenya. Unapenda handshake?
Handshake sitaki.
Eh?
Sitaki handshake.
Si Kenya itembee pamoja?
Sitaki itembee pamoja.
Uone itembee huku na itembee huku.
Wache itembee kando, itembee kando.
Eh?
Itembee kando, itembee kando.
Hutaki sasa Raila na Ruto wasalimiane?
Sitaki wasalamiane.
Kwa nini?
Uchumi itatuumiza.
Kwani salamu inaharibu uchumi?
Itaharibu uchumi.
Aje tena?
Sasa unajua hapa, hii watoto wetu wataumia, ya bursary hakuna. Pande hii wanasema bursary iko, na hakuna, hatuoni bursary yenyewe.
Yes.
Sasa wewe hutaki handshake?
Sitaki handshake.
Sasa umekasirika?
Nimekasirika na nimeenda.
Eh? Wewe si ungemalizia?
Nimeenda.
Wakenya wamekasirika. Huyo amesema hataki handshake. Sasa mimi nazidi kutafuta wengine. Tuonane.